Hizi ni ripoti za W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma. Hizi ni pikipiki, na kwa taarifa ambazo nimezipata, pikipiki hizi zilikuwa 20 na tayari 12 zimeshagaiwa kule mkoani Morogoro. Hapa zimebakia pikipiki 8 ambazo hizi zinagaiwa hapa jijini Dodoma, na pikipiki hizi zinagaiwa kwa walimu wa elimu maalum tembelezi. Sasa nimekutana na mmoja kati ya walimu ambao wamebahatika kupata pikipiki hizi za elimu maalum tembelezi ambao watakuwa wakiwafundisha watoto wenye mahitaji maalum hususan kwa wale wenye ulemavu usioona. Sasa pengine tupate machache kutoka mwalimu huyu ambaye naye amepata bahati ya kupata pikipiki hii ambaye atakuwa akiitumia kwa ajili ya kuwatembelea watoto hao wenye mahitaji maalum. Kaka, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, hongera sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Filipo Muhulo.
Ni mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Natoka wilaya ya Bahi, shule ya msingi Mwitikila.
Okay.
Mimi ni mmoja kati ya walimu tembelezi kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye uoni hafifu.
Sawa sawa. Hebu tuambie namna gani ambavyo unavyofanya kazi yako ya kuwafundisha watoto ambao wenye mahitaji maalum hususan wasioona.
Kwanza natumia chombo hiki ambacho nimepewa leo kwa ajili ya kutembea kwa maeneo mbalimbali kwenda kuwabaini watoto hao. Lakini nikishambaini na mpeleka kwenye matibabu, kuanzia ngazi ya hospitali ya mkoa, baadaye akipewa rufaa nampeleka hospitali ya CCBRT kule Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Na baada ya kupata matibabu naanza kumfuatilia kwa ajili ya kumfundisha namna ya kupata elimu kutokana na tatizo lake alilonalo.
Okay. Hapo awali ulikuwa ukitumia kifaa gani katika kazi yako?
Awali tulikuwa na pikipiki ambazo zilikuwa zimeshakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo shirika limeona litupatie tena pikipiki zingine kwa sababu zile za mwanzo zilishachoka.
Okay. Sawa sawa. Hebu utuambie sasa namna ambavyo unaifanya kazi yako, ni sehemu gani na sehemu gani ama shule gani na shule gani ambazo unazitembelea na zina umbali wa kilomita ngapi?
Kutoka kituo kilipo, mimi nipo kituo cha Mwitikila, wilaya ya Bahi. Nilitakiwa kutembelea kilomita 60 kutoka kituo kilipo. Lakini sasa wametuongezea eneo, tunatoka hadi nje ya hizo kilomita 60 ili mradi tukijua kuna mtoto mwenye tatizo hilo ndani ya hii wilaya ya Bahi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatoka ndani nje ya kilomita 60 zaidi.
Na katika kazi yako huko kwa muda gani?
Kuanzia mwaka 2013.
Na umeshawatembelea watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Watoto ni wengi ambao wapo kwenye mradi kwa sasa, na watoto 10 ambao wote hao wanafanya kuwatembelea kila kwa wiki, siku mbili kwa wiki.
Na maendeleo yao yakoje?
Endelea vizuri na wanasoma, mwingine alishamaliza, yupo anaendelea na shughuli zake mtaani.
Na kwao ni wale watoto wa shule ya msingi, sio?
Shule ya msingi, na sasa ndo tumeongeza wigo kwa ajili ya kuwahudumia na watoto wa sekondari na wa vyuo vya VETA.
Sawa sawa. Leo sasa umekabidhiwa pikipiki mpya kabisa, pengine tunaianzaje kazi yetu?
Sasa kwa sababu nimepewa pikipiki mpya, kazi na kasi itakuwa ni kubwa kwa sababu nimepewa target ya kuhudumia watoto wengi zaidi. Kwa hiyo naamini nitawafikia wengi na nitawahudumia wengi na watapata elimu kutokana na matatizo yao.
Na target ya watoto wangapi ambayo umeambiwa?
Kwa sasa tumepewa general kufikia mwaka 2026 tu tumewabaini watoto 877.
Okay. Huo ni kwa mwaka?
Hiyo ni miaka kuanzia leo 23 26 tu tumeshabaini watoto 877.
Okay. Kila mmoja ama wewe peke yako?
Wote kwa mkoa wetu.
Mko walimu wangapi
Tuko walimu 8 kama tulivyopewa pikipiki hizi.
hapa Dodoma? Okay. Sawa sawa. Kumekuwa na changamoto ya maisha, tunafahamu maisha kuna wakati anatupiga sana na tunatafuta mbinu zingine kwa ajili ya kuweza kukabiliana na ugumu wa maisha. Watu wengi wanapopatiwa usafiri wa bodaboda kuna wakati wanatumia kwa mambo yao binafsi kama vile kuzitumia kwenye bodaboda, kusafirisha abiria, kutowahudumia hao watoto. Hili limekaje kwenye pikipiki mpya, maana mzigo mpya kabisa?
Unachosema ni kweli ndugu mwandishi, lakini pia huu ni mwendelezo kwa sababu tulikuwa na pikipiki zingine tulikuwa tunazitumia kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa, na hii naamini nitaifanyia kazi kwa malengo yale yaliyokusudiwa.
Okay.
Yeah.
Tuambie, hiki ni chombo cha moto kinatumia mafuta au vipi bwana? Gharama za uwekaji wa mafuta ili kufika kwenye kituo kuwatembelea watoto Ni nani ambaye anagharamia?
Ni shirika Light for the World wanagharamia mafuta na kunifikisha ninakokwenda.
Okay.
Na
Sawa. Unawaambiaje sasa watoto?
watoto naambia tunawapenda na shirika linawapenda, ndio maana wanaendelea kuwahangaikia na kwa ajili ya kuwasaidia ili wapate elimu sawa sawa na watu wengine. Inclusive education.
Unafikiri changamoto iko wapi kwa hawa watoto? Kwa sababu kumekuwa na baadhi ya wazazi ambao kuna wakati wanawaficha watoto wao wasionekane, na mwisho wa siku hao watoto wanakosa elimu.
Ni kweli wazazi wengi wanawaficha watoto na tunatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuwapata, lakini serikali ya kijiji wanatusaidia pamoja na madiwani wanatusaidia kwa ajili ya kuwaelimisha wale wazazi na walimu kwa ajili ya kupata urahisi wa kuwahudumia wale watoto. Ni kweli wanafichwa, na mimi nina mifano kwenye eneo langu, wengine walifichwa lakini tumewapata na nawasaidia. Sasa wanaendelea na elimu, wanasoma.
Ishu ni kuwatembelea tu ama ishu pia ni kuwafundisha?
Baada ya kuwa amebainiwa kuwa na tatizo na akapata matibabu, namtembelea kwa ajili ya kumfundisha na kuona maendeleo yake katika mazingira ya kawaida nyumbani, lakini na ukaaji darasani katika shule aliyopo.
Na hiyo unamfundisha akiwa nyumbani kwao ama shuleni?
Namfundisha akiwa nyumbani, lakini pia hata shuleni.
Okay.
Nyumbani namfundisha matendo yale ya kila siku ya kujikimu, kama kufua peke yake, aweze kupika, aweze kufanya matendo mengine sawa sawa na watoto wengine.
Na ratiba yako, hebu tuambie kidogo, utukumbushe hii, unakwenda saa ngapi pale kumtembelea mtoto nyumbani na ni siku gani?
Na kwa sababu pia katika shule niliyopo na majukumu mengine kama vipindi vya kufundisha watoto wengine, kwa hiyo nimepewa siku 2 kwa wiki. Kwa shule yangu mimi natumia Jumanne na Ijumaa kwa ajili ya shule ya msingi Mwitikile.
Wapi hiyo? Shuleni. Kufundisha shuleni
No, nimepewa kwa ajili ya kuwatembelea hao watoto.
siku mbili.
Siku ya Jumanne na Ijumaa naenda kwa ajili ya kuwatembelea wale watoto.
Okay.
Siku zingine tatu nakuwa na majukumu ya pale pale shuleni.
Tuambie sasa, unapofika kule vifaa ambavyo unavitumia, maana vinahitajika vifaa kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kufua, namna ya kutembea, si ndio? Kwa sababu ni watoto ambao hawaoni, ambao ndio mnadili nao, sio?
Tuna vifaa tumepewa vinaitwa Montessori equipments. Zile Montessori ndizo zinakusaidia mwalimu kumfundisha mtoto namna ya kujikimu, kutofautisha vitu mbalimbali, kwa sababu vifaa vile vipo katika mfumo wa maumbo mbalimbali. Lakini pia tuna vifaa ambavyo tumepewa kwa ajili ya kumsaidia mtoto aweze kuona sasa, aweze kujua hatua aliyofikia, ajifunze kipi, lakini baadaye tena ajifunze kipi. Kwa hiyo unaanza na kipi, ni hivyo vifaa vya Montessori ndio vinatusaidia.
Sawa. Wito wako kwa watoto wenyewe sasa, maana tuna chombo mpya. Speed itakuwaje?
Sasa watoto wakae mkao wa kufundishwa, nitawafikia muda wowote kwa ajili ya kuwapa elimu. Na pikipiki imepatikana mpya,
Yeah. Chombo mpya.
chombo mpya.
Asante sana brother.
Asante sana, karibu.
Okay, mtazamaji wa Wasafi Media, huyo ni mmoja kati ya walimu ambao leo wamebahatika kupata usafiri wa pikipiki kwa ajili ya kuwatembelea watoto wenye uhitaji, hususan kwa wale wenye ulemavu wasioona. Na mradi huu bwana unasimamiwa na Light for the World ambao ndio wamefadhili kwa ukubwa zaidi ili kuwezesha watoto wao ili waweze kupata elimu. Na umemsikia mwalimu hapa akitueleza kwa ukubwa namna gani ambavyo anawatembelea watoto wao katika maeneo yao wanayoishi. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, nyuma ya kamera yupo J19.